Serikali ya Marekani imeanza kuweka upya wanajeshi wake nchini Niger kufuatia mapinduzi ya Julai 26. Msemaji wa Pentagon ya Marekani Sabrina Singh alisema kuwa sehemu ya wafanyakazi watahamishwa kutoka Air Base 101 iliyoko karibu na mji mkuu wa Niger, Niamey, hadi kwenye Air Base 201 huko Agadez, kaskazini zaidi. Hakuna tishio kwa wanajeshi wa Marekani na hakuna tishio la vurugu ardhini. Hii ni hatua ya tahadhari, Bi Singh alisema wakati wa mkutano na vyombo vya habari huko Pentagon. Marekani ina wanajeshi wasiopungua 1,100 walioko katika kambi zake mbili za anga nchini Niger. Vikosi vya Marekani vimetumwa Niger kusaidia vikosi vya nchi hiyo katika kupambana na ugaidi na kuendeleza uwezo wake wa kijeshi. Uhusiano kati ya Niger na washirika wake wa Magharibi umezidi kuwa mbaya tangu jeshi la Niger lilipompindua rais aliyechaguliwa kidemokrasia Mohamed Bazoum. Wiki hii Ufaransa ilianza mazungumzo na utawala wa kijeshi wa Niger kuhusu kuondolewa kwa baadhi ya wanajeshi wake 1500 kutoka nchi hiyo. Hii ni TMC News Update kimataifa.